إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye tarehe 27 ya mwezi wa Dhulqa'da, ikiwa ndugu zetu ambao wamebahatika katika kutekeleza ibada ya haji wako kwenye maandalizi ya safari, bali wengine washafika. Letu kubwa tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe salama, thumma baada dhalika atakabali ibada yao kama hii. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu hajatujalia bado, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kabisa, mwaka unaokuja insha Allah tuwe ni wenye katika orodha ya wale ambao watakuwa ni wenye kutekeleza ibada kama hii. Kwenye khutba yangu ya leo nina message fupi sana. Khutba yangu ya leo nina message fupi sana, nataka ifike kwa Waislamu. Message hii itatoka kwenye kilma ashukru. Message yenyewe yatoka kwenye kilma ashukru. Tuone wanazuoni wametafsiri nini ashukru, ikiwa ni barabara hii twatoa tufikie kwenye yale ambayo tumekusudia kuyazungumza. Ibn Mandhur rahimahullah asema ashukru irfanul ihsani wa nashruhu, shukri ni mtu kutambua ihsani na kuieneza. Wa rajulun shakurun, na mtu ambaye asifika kwamba ni shakur, asema ay kathiru shukri, ni mtu ambaye apenda kushukuru sana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya ya 3 akamsifu Nabii Nuh alayhi salam kwa kusema innahu kana abdan shakura. Innahu, hakika Nabii Nuh alayhi salam, kana abdan shakura, alikuwa ni mja apenda kushukuru. Wa fi sahihaini min hadithi Aisha asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume rehma na amani zimshukie yeye, jahada nafsahu bil ibada, alikuwa na bidii sana katika kufanya ibada. Faqila lahu, kukasema kuambiwa mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, atafal hadha, wafanya hivi, kwa maana wafanya ibada kwa wingi sana. Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na ambapo wewe Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yaliyopita na ambayo yatakuja. Hichi ni kibali kilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sasa Aisha amwambia Mtume, wafanya ibada kiasi hicho ambapo wewe usasamehewa? Jawabu ya Mtume ilikuwaje? Mtume akamwambia, ya Aisha, afala akunu abdan shakura, basi siwi ni mwenye kushukuru. Kwa maana gani? Kwa maana yatakiwa mtu awe ni mwenye kushukuru. Haya ni maana ya shukri katika Lisanul Arab juzuu ya 7 safha 180.
Wa fi asma'illahi, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ikhwatal iman ni Ash-Shakuru. Mwenyezi Mungu ajiita Ash-Shakuru katika suratu Fatir, innahu ghafurun shakur. Kwa Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina yake ni Ash-Shakur. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ni Ash-Shakur, kisha amsifu Nabii Nuhu kwa kusema innahu kana abdan shakura, kisha Mtume Muhammad kusema afala akunu abdan shakura, hii ni dalili tosha ya kwamba mwanadamu atakiwa awe ni mwenye kukumbuka ihsani, thumma ba'da dhalika ashukuru. Ukumbuke ihsani na ushukuru bila ya yule mwenye kukufanyia ihsani kutaka wewe umshukuru. Mwenye kukufanyia ihsani hataraji kwako shukri. Ndio Mungu kwenye kuwasifu watu wema akasema innama nut'imukum liwajhi llahi, ay ibtighaa mardhati llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hii kusema hatutaki malipo wala kushukuriwa, kwa maana kuwapa nyinyi na kuwalisha nyinyi hatukusudii twataka kulipwa ama twataka kuwaambia nyinyi mtushukuru, la, bali twawapa kwa ajili ya Mungu. Ni wewe uliyepewa, ukumbuke kwamba umefanywa ihsani, uregeshe shukurani ili uwe mwanadamu atakiwavyo kuwa. Ama ukatae kushukuru kwa kufanywa ihsani, uwe muovu katika wanadamu waovu, uwe ni mwenye kupandishwa mimbar uzungumzie uovu. Kivipi utakuwa muovu unapofanywa ihsani usiregeshe shukurani? Hadithi aliyopokea Imamu Ahmad fi musnadihi wal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa Tirmidhi wa Abu Daud wa Ibn Hibban wa ghayruhum, Mtume asema la yashkuru Allah, hamshukuru Mungu mtu ambaye asiyeshukuru watu. Ukimuona mtu hashukuru watu kwa aliofanyiwa ihsani, jua mtu huyo hamshukuru Mungu. Kivipi? Qala al-Khattabi rahimahullah, Khattabi asema kwenye kuitafsiri hii hadithi, hadha, Mtume aliposema hamshukuru Mungu mtu ambaye hashukuru watu, asema yataawalu ila wajhain. Hadithi hii yatafsirika kwa njia mbili, kwa maana hadithi ina maana mbili. Alwajhu alawwal, asema anna man kana adatuhu kufranu ni'matan nas, mtu ambaye amezoea kukanusha neema za watu, wataruku shukri limaarufihim, akaacha kushukuru kwa wema aliofanyiwa, kana min adatihi, basi litampelekea yeye kufranu ni'matallahi ta'ala wa tarku shukri lahu, kule yeye kuacha kushukuru watu kwa wema aliofanyiwa litampelekea yeye asimshukuru Mola wake. Hii ni tafsiri ya kwanza aliyoitoa Imam Al-Khattabi. Tafsiri ya pili akasema anna Allaha la yaqbalu shukra al-abdi ala ihsanihi ilayhi, Mungu hakubali shukurani zako, hakubali shukurani zetu sisi Mwenyezi Mungu anapotufanyia. Idha kana al-abdu la yashkuru ihsana an-nasi, ikiwa mtu mwenyewe ameamua hataki kushukuru wema aliofanywa na watu. Qala ahlul ilmi wa hadha alhadith fihi dhammun liman lam yashkuri an-nas ala ihsanihim, pana makemeo makubwa makubwa sana kwa mtu ambaye hashukuru watu kwa wema aliofanyiwa. Kwa hivyo linalotakiwa ni lipi? Ibn Baz atuelekeza kwa kusema falladhi yanbaghi lilmu'min, linalotakiwa kwa mu'min an yashkura ala alma'rufi, ashukuru kwa wema aliofanyiwa na mwenzake, min aqaribihi, kutokamana na akraba zake, wa ghairuhum, na wengineo. Fahadha, hili la kushukuru, min makarimil akhlaqi, ni katika tabia njema ambazo ndiyo moja ambalo alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innama bu'ithtu liutammima ish makarim al akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa kutimiza zile ambazo ni tabia njema kwa watu. Lidhalika ikhwata al-iman, twatakiwa tuwe ni wenye kushukuru watu tu mtu anapotufanyia sisi ihsani ama anapotufanyia wema. Kifungu cha pili kwenye khutba yangu, vipi mtu ama vipi sisi tutatoa shukurani kwa ambaye ametufanyia wema?
Wenye elimu watuambia, wa shukru nnasi ala ihsanihim yakunu bithanai alayhim, kushukuru watu kwa wema aliokufanyia yapatikana kwa kuwasifu wao, wabilmukafaa, na kuwapa kitu chochote, wabiduai lahum, na kuwaombea. Matatu haya ndiyo wahisabika wewe umetoa shukurani kwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, mwenye kuwafanyia nyinyi wema basi mpeni kitu chochote. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, mukikosa cha kumpa, fad'u lahu, basi fanya nini? Muombeeni Mungu. Rawahu Ahmad wal Hakim, qala al-Arnaut isnaduhu sahih. Wa rawa at-Tirmidhi wan Nasa'i wa Ibn Hibban min hadithi Usama, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sanaa ilayhi ma'ruf, mtu akikufanyia wewe wema, faqala lifailihi, ukasema kumwambia aliyokufanyia wema, jazakallahu khairan, Mungu akujaze khair. Mtume asema faqad balagha fi thana, huyo amemsifu aliyemfanyia wema inavyotakiwa. Qala Tirmidhi hadithun hasan wa sahahahu al-Albani. Ikhwata al-iman, kwa barabara hizi chache kutokamana na wanazuoni, kila aliyehudhuria Ijumaa ya leo asikize neno la Ibn Umar, Umar bin Abdul Aziz asema, dhikru ni'am shukrun, mtu kukumbuka neema huku kwaitwa kushukuru. Kwa hivyo ni sote tulioko kwenye Ijumaa ya leo, kila mmoja aregeshe shukrani zake za dhati, kila mmoja aregeshe shukrani zake za dhati kwa shekhe letu Sheikh Ibrahim ambaye ana kiasi cha wiki kuanzia asafiri. Kwa nini nimehusisha hii khutba leo? Nimehusisha hii khutba kulingamana na makubwa aliyoyafanya kwenye msikiti huu, ambapo wengi wetu hawayajui, lakini tutayajua kupitia kwa hizi nukta ambazo nitawapa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Sheikh Ibrahim hafidhahullah kwenye mchango wake mkubwa sana katika harakati za dawa na hususan kwenye msikiti wetu huu wa Quba, suala linalofungamana na sunna ambao kitarehe yajulikana na wazee mashahidi, ilikuwa ni msikiti wa kupigiwa mifano katika masala ya bid'a. Ulikuwa ni msikiti hauna tarehe ya sunna hata ndogo, lakini alipokuja Sheikh Ibrahim hafidhahullah akalianzisha hili suala, masala ya sunna, na akapambana na sunna itakiwavyo, na akawa na ile aliyosema Muhammad Abdul Wahhab ya kwamba as-sabru ala al-adha fihi. Mungu akampa subra, akalingania watu katika suala la sunna mpaka akafikia kwenye malengo ambayo yatakiwayo kufika. Lidhalika tunatoa shukurani, na hapana budi watu watoe shukurani, kwa sababu ikiwa kuna mtu amefanya wema, basi wema wa kukumbukwa ni mtu akufanyie wema katika masala yanayofungamana na dini. Sote twashuhudia kwamba amefanya, na Rabbul Alamin ni shahidi, wakafa billahi shahidan, kwamba amefanya. Lidhalika naqulu barakallahu fihi wa jazahu Allahu khairal jaza, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie yote aliyoyafanya kwenye hasanati ya mizani yake kesho siku ya Kiyama. Nukta ya mwisho ikiwa ndiyo message yangu ya khutba ya leo, madha yanbaghi lana ba'da dhihabi sheikhi. Hili ni suala ambalo nimekusudia kuliuliza, twatakiwa tufanyeje baada ya shekhe ashakwenda? Madha na'mal, tufanyeje? La kufanywa tutapata kwenye nubdha ndogo ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuondoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Japo kuwa kuondoka kwa Mtume kulikuwa kwa kifo ambapo ni tofauti na kuondoka kwa Sheikh Ibrahim, lakini twaweza kukurubisha maana kwa sababu yote yaingia kwenye kuondoka. Tumeelewana mpaka hapo? Toi.
Mwenye Arrahiqul Makhtum Safiyur Rahman, haraka haraka kwa sababu ya kupigana na wakati. Kwenye Arrahiqul Makhtum kuna mlango tafaqumul ahzan ala sahaba, kupandamana huzuni kwa sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kwenye kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupandamana huzuni kwenye kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaliyotokea ni mengi, lakini nubdha ndogo ilituozeshe na kuondoka kwa shekhe wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa kulipatikana mbabaiko na huzuni ambazo hazina mfano, na lazima wawe na huzuni kwa sababu aliyekufa si sungusungu wala si gavana, aliyekufa ni ashrafu khalqillahi. Ndiyo maswahaba wakawa na huzuni na wakawa na babaiko, babaiko ambalo lilimpelekea Umar kusema Mtume hajakufa, na atakayesema Mtume amekufa nitamfanyeje? Nitamuua. Kwa hiyo Mtume hajakufa, amekwenda tu kama Musa, kisha atarejea. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa hayuko, akija moja kwa moja kwenye nyumba ya Aisha kumfungua Mtume, thumma baada dhalika akambusu, fabaka, akalia radhiallahu anhu, kisha akamwambia bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayita, umekuwa mzuri ulipokuwa hai na umekufa vile vile ni mzuri. Abu Bakar baada dhalika atoka nje awaambia masahaba wakae, fa aba Umar an yajlis, Umar radhiallahu anhu akakataa kuketi. Abu Bakar hakushindana naye, akawaambia watu ala man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadan qad mata, yoyote ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad basi Muhammad ashakufa. Wa man kana ya'budu Allah, ambaye amwabudu Mungu, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu ni hai wala hafi. Ama wewe Umar, wama Muhammadun illa rasulu, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla ya Muhammad mitume wengi sana. Afa immata, ikiwa leo amekufa, au kutila, au ameuawa, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi mwarudi nyuma kwa visigino vyenu. Wa man yanqalib ala aqibaihi, atakayerudi nyuma kwa visigino vyake baada ya kufa Muhammad, falan yadhurra Allaha shay'an, hamdhuru Mungu na kitu chochote. Wasanajizi shakirina, tutawalipa wenye kushukuru. Aya zikaenda mpaka wasayajizillahu ashakirin. Sasa hii wasayajizillahu shakirin, man humu shakiruna? Tukisha kuwajua walioshukuru ndio tutapenya tuingie kwa shekhe wetu Ibrahim Ibnul Qayyim Al-Jawziya kwenye Badai'u Tafsir juzuu ya kwanza safha 243 atafsiri shakirina, sema ashakirina. Mungu aliposema sanajizi shakirina, ashakirina humul ladhina arafu qadra ni'ma, ni wale waliojua kiwango cha ile neema, fathabbatu alaiha, wakathubutu katika ile neema, hatta matu, mpaka wakafa. Hao ndio ashakirina. Sasa twachukua mafunzo gani katika hizi aya ambazo zazungumzia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mafunzo tunaochukua ni kwamba dini haikuondoka kwa kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sunna haikuondoka kwa kuondoka sahibu sunna. La, aliondoka Mtume Muhammad ambaye ndiye aliyekuja na dini, ambaye ndiye aliyekuja na sunna, na alipoondoka vyote hivi aliviacha. Kwa hivyo ikiwa Mtume Muhammad ndiye aliyekuja na dini na sunna na akaondoka vikabakia, ni sunna ibakie vile vile kwa kuondoka Sheikh Ibrahim kabisa. Maadamu Mtume aliata dini na akaata sunna akaondoka, sunna kwenye msikiti huu ibakie vile vile kwa kuondoka Sheikh Ibrahim. Ndivyo inavyotakiwa. Alipofika ni hapa, barakallahu fihi, kwamba kiasi cha umri wake alioketi hapa, Mungu alimpa taufiki akafika hapa katika masala ya kupeleka gurudumu la sunna mbele. Alipofika ni hapa. Kwa hivyo Ni sisi tuliobakia tushike hapa, tusonge mbele, sio watu warudi nyuma, kurudi masala ya khurafati na masala ya bid'a. Hili watu wasahau. Kwa nini? Tizama Abu Bakar radhiallahu anhu kwenye kifo cha Mtume, kuna watu waliritadi, ni mambo maarufu katika kukumbushana tu. Kuna watu waliritadi, akawaweka sawa mpaka wakarudi kwenye mstari wa sawa. Haina maana Mtume Muhammad amekufa watu wafanye watakavyo. Walioritadi wakawekwa sawa, waliokataa kutoa zaka kwa sababu Mtume Muhammad amekufa, akapambana nao wakawekwa sawa. Lengine kulikuwa na kikosi kimeandaliwa tahta qiyadati Usama ili aende akalipize kisasi alipouliwa babake. Wale Badriyuna, wale watu ambao wamekomaa kivita, waliopigana vita vya Badri, wakamwambia Abu Bakar, Usama ni mdogo sana, hana experience yoyote na vita, muuzulu mweke ambaye ni mkubwa kuliko Usama. Alisemaje Abu Bakar? Alisema, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la anzilu liwaan aqadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siteremshi bendera iliyopandishwa na Mtume. Mimi sikukosa adabu. Madamu Mtume kabla hajakufa alipanga hivi, ataka Usama ndiye aye kiongozi wa hili jeshi, basi Usama ndiyo atakuwa kiongozi. Na naam, Usama alipofika akaenda akapambana na makufara akarudi na ushindi. Ikiwa Usama alirudi na ushindi kwa sigharu sinnihi, sisi twaweza kuwa washindi kwa uchache wa elimu tulionayo. Lidhalika twashika alipowacha shekhe wetu Ibrahim kwenye yale mambo ambayo ametufanyia ambayo ya ihsan katika masala tena makubwa yanayofungamana na dini, ni kushika alipoacha watu wakasonga mbele. Lidhalika innama ana muttabi'un wa lastu bimubtadi', mimi nafuata ramani iliyochorwa na Sheikh kama alivyofuata ramani Abu Bakar iliyochorwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nina haki kufuata ramani iliyochorwa na Sheikh Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu mbili. La kwanza kabisa, mwanachuoni. La pili, amenizidi kiumri. Kwa hiyo kiyote, kiumri amenizidi, kielimu amenizidi. Mimi kama talibu ilmi lazima mfuate barabara za wanazuoni ili mfikie kwenye yale malengo. Hii ndiyo message ilikuwa nakusudia kuwaelezea kwenye khutba yangu ya leo, ya kwamba twashika alipoacha Sheikh, watu wanasonga mbele. Akhiran, hakuna yoyote, akhiran, hakuna yoyote aweza kuamiliana na watu bila ya kukosana. Tarehe hiyo hakuna. Alkamalu liman? Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mungu. Nalotaka kusema, Sheikh alipoaga hapa baada salatul fajri, si wengi ambao walikuwa wako hapa. Sasa nasaha yangu kwenu nyinyi nyote na kwangu mimi, ya kwamba kipindi alichokuwa shekhe yuko hapa, huenda ikawa kuna khalal zozote ama kuna akhtaa zozote alikufanyia katika kuzungumza ama katika kutenda. Twatakiwa sote tusafishe roho. Safisha roho shekhe. Na hata ukiweka michuki kazi ya bure, utaichomoa chembelecho baba Juni. Hata ukaweka chuki kazi ya bure. Kwa hivyo tunasafisha roho. Aliyoyafanya mema tunasema barakallahu fihi, na khalal ambazo zimetokea tumemsamehe fi dunya wal akhirah, na Mungu atamsamehe na atafanya zile khalal zake alizozifanya iwe itaafiki kauli ya Mungu kusema innal hasanati yudhhibna sayiat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.